Ni habari tena za jioni, mtazamaji wa SQF TV, ni kila Jumatatu mpaka Ijumaa majira kama haya. Jina langu ni Pendo Goton. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Abwao amethibitisha kifo cha Julius Machibye mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa eneo la Usinge, mtaa wa Masempele, kata ya Ngambo katika manispaa ya Tabora, ambaye amepoteza maisha wakati akifanya jaribio la kupambana na askari alipotaka kumkamata kwa tuhuma mbalimbali zilizokuwa zikimkabili ikiwemo mauaji na unyang'anyaji kwa kutumia silaha. Kamanda Abwao amesema kuwa askari wawili wa polisi walifika kumkamata kijana huyo katika eneo la mtaa wa Masempele, lakini mtuhumiwa alimvaa askari mmoja aliyekuwa na silaha aina ya bastola akitaka kumnyang'anya silaha hiyo, jambo ambalo lilizua purukushani kubwa iliyopelekea risasi kufyetuka kutoka katika bastola na kumjeruhi askari katika kidole gumba cha mguu wa kulia.
Askari wetu walipata taarifa ya kuonekana kwa mtuhumiwa mmoja alifahamika kwa majina ya John Julius Machibya. Huyu ana umri wa miaka 27 na ni mkazi wa Usinge na alionekana kwenye mitaa ya Masempele, manispaa ya Tabora. Mtuhumiwa huyu alikuwa akitafutwa kwa tuhuma za makosa ya mauaji pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha. Askari wetu wawili walifika katika eneo hilo na katika harakati za kumkamata mtuhumiwa alimshika askari mmoja aliyekuwa na silaha aina ya bastola akitaka kumnyang'anya silaha hiyo. Na katika purukushani zilizokuwa zikiendelea, risasi ilifyatuka kutoka katika bastola na ilimjeruhi askari mmoja kwenye kidole gumba cha mguu wa kulia. Hata hivyo, askari wetu walifanikiwa kumjeruhi mtuhumiwa huyo kwa risasi ambayo ilipelekea kupoteza maisha. Askari aliyejeruhiwa bado anaendelea na matibabu akiwa amelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Kitete. Jeshi la Polisi linaendelea kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Tabora kwa ushirikiano wanaendelea kuutoa kwa jeshi la polisi katika kubaini, kuzuia na kutanzua matukio ya uhalifu.
Mjumbe wa halmashauri ya Chama cha Mapinduzi MNEC Donald Mejiti amewataka wananchi kutohusisha mauaji yanayoendelea nchini na uchaguzi wa serikali za mtaa. Amesema hayo leo Septemba 27, 2024 jijini Dodoma, ambapo ameeleza kuwa jamii imekuwa inahusisha mauaji na uchaguzi, huku akisema mauaji hayo mengine yanasababishwa na miemko ya jamii kushindwa kuhimili matatizo yao.
Jamii zetu kuna changamoto, kuna changamoto ndani ya jamii zetu, na wako watu wanashindwa kuhimili zile changamoto. Maana changamoto pia ukiipata kama binadamu ndio utulie, upate utulivu wa namna ya kuishughulikia ile changamoto. Sasa changamoto zingine ni za kupeana hasira. Sasa ukiwa huna utulivu huo unaweza ukachukua hatua ambazo hazistahili. Na hizo changamoto ndio zimepelekea haya matukio ambayo yamejitokeza ya hivi karibuni. Sasa mimi naomba tusiyahusishe haya matukio na uchaguzi unaokuja, kwamba hizi ni tabia za watu wachache wanaoshindwa kuhimili mihemko au changamoto ndani ya mazingira yao, na wengine ambao tabia zao si nzuri za kimaadili wamepelekea jamii yetu imeingia kwenye hofu, wamefanya matukio ambayo jamii haijayazoea. Kwa sisi kama viongozi wa chama, lakini na serikali, viongozi wa dini, jamii kwa ujumla, tunaungana kwa pamoja kukemea. Kwenye jamii kuna wakati inatokea mawimbi kama haya, lakini yakitokea basi mnashikamana pamoja, mnapaza sauti ya pamoja kufanya yasiendelee, yasirudie. Lakini na wale ambao wanakuwa wamehusika watafutwe, Wachukuliwe hatua na jamii ione kwamba unaona yule ndio aliyetenda, na vyombo vya ulinzi na usalama vimempata na vimempeleka kwenye sehemu ya kuwajibika.
Katika habari za burudani hii leo, msanii Nay wa Mitego alitangaza mapema hapo jana kupitia mitandao ya kijamii kuwa amepokea barua ya wito kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wakimtaka kuhudhuria kikao kujadili wimbo wake mpya ambao unaitwa Nitasema. Habari zaidi na Gladness Kowero.
Sakata la Nay wa Mitego limechukua sura mpya na hii ni mara baada ya kuwasili katika ofisi za BASATA ambapo alipokea wito wa barua ya kufika katika baraza hilo la sanaa la taifa. Itakumbukwa kuwa kupitia mtandao wake wa kijamii Nay wa Mitego aliwataka mashabiki wake kuendelea kuwa na mshikamano na kuwasisitiza kuwa sauti ya watu ni ya Mungu. Nay wa Mitego ameonekana kuwa na msimamo imara kuhusu ujumbe katika wimbo wake wa hivi karibuni ambao umechukua sura mpya katika mitandao ya kijamii kutokana na yale ambayo ameyaimba katika wimbo wake huo wa Nitasema. Nay wa Mitego amesema wimbo wake wa Nitasema unagusa masuala muhimu ya kijamii na umekuwa ni gumzo, huku mashabiki wengi wakimuona kama sauti ya haki kwa watu wa kawaida. Kazi ya Nay wa Mitego katika kuzungumzia matatizo ya kijamii kupitia muziki imezidi kuwavutia mashabiki wengi na kukonga mioyo yao, hususani wanasiasa wa vyama vya upinzani hasa Chadema. Hivi karibuni kupitia wimbo wake ule wa Nitasema umetokea kampeni mbalimbali kupitia mtandao wa X, hapo zamani kuitwa Twitter, kukusanya fedha kwa ajili ya kumchangia mwanamuziki huyo wa miondoko ya hip hop. Kupitia wimbo wake huo wa Nitasema, Nay wa Mitego ameahidi kuwa ataendelea kupaza sauti yake kwa ajili ya haki na maendeleo ya taifa, ambapo wimbo huo unachukua nafasi ya kwanza katika mtandao wa YouTube ukiwa na zaidi ya watazamaji 600,000, huku katika mtandao wa Boomplay ukiwa nafasi ya 12 na ukiwa na stream 68.3,000, na katika mtandao wa Audiomack ukiwa na stream 17.3,000 ukiwa nafasi ya 7.
Asante sana mtazamaji wa SQF TV kwa kuendelea kufuatilia habari mbalimbali tunazokuletea katika SQF TV. Hizi ni habari za jioni, ulikopo nami Pendo Gotoni. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV. Tukutane tena wakati mwingine.